Executive producer amefanya kazi kubwa sana. Kama mlivyoona ile tamthilia, tumeona tu nani ya kwanza inaonyesha kabisa kwamba ni nzuri na inaenda kufanya mapinduzi kwenye hili soko la uigizaji. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema saizi ni kuendelea tu kuwasisitiza wawekezaji waendelee kuwekeza, watoe pesa, waweke pesa kwenye hili eneo la sanaa. Kwa sababu gani? Ili eneo bado kuna gap, lakini kuna uchumi mkubwa. Nimeambiwa pale kupitia sanaa zinazaliwa ajira nyingi sana sana sana. Yaani kwa ile episodi moja kuna idadi kubwa sana ya watu wanajipatia kipato. Kwa hiyo tukiwa na hizi tamthilia nyingi watu wetu wengi watapata ajira na tutaendelea kuisaidia serikali kutengeneza ajira, lakini hapo hapo tunatengeneza uchumi. Tunatengeneza uchumi wa nchi yetu, tunapata kodi humo na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi nasisitiza tuendelee kuwekeza. Hata mimi mwenyewe nitawaunga mkono wa ndugu zangu kwa sababu nimeona kuna gap, kuna fursa, kuna haja ya kuwekeza zaidi.
Jamani, kupata kazi Azam sio mchezo nyinyi, sio masiara tena, hususani kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi Azam hamna kona kona mzee. Yaani sasa hivi hamna cha kusema pale namjua fulani, sijui namjua, sijui na ndugu yangu, sijui pale hamna bro. Hakuna hicho kitu Azam. Mimi Lilian nimekwambia hakuna hicho kitu Azam. Sasa hivi tengeneza kazi yako nzuri, kazi yenye ubora, kama ubora huo mliouona hapo. Huo mchujo, ile kazi imechujwa karibu mara 50. Kamati ya maudhui ukienda pale, ukiitwa kwenye kikao pale, unakuta wanakamati pale wamevimba kweli kweli, wako hata 20. Kuanzia huko bosi kubwa mpaka wa chini kabisa. Kila mtu na department yake, kila mtu anachambua script, unapeleka pale inachambuliwa kuanzia sini ya kwanza mpaka ya mwisho, mpaka ya mwisho. Kama umekosea wanakwambia tu nenda, nenda karekebishe, mpaka waipitishe hiyo story, sio mchezo. Then unaenda kushoot, unapeleka kazi nayo pia yani kabla haijatizama pale wameshaikagua. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sio kazi rahisi sana kupata kipindi Azam, lakini utapata urahisi pindi ambapo utajua una story kali, story yenye maudhui ya Kiafrika, maudhui ya Kitanzania, kwa sababu Azam hawataki story ambazo zinaleta shida kwa wananchi, hawataki story ambazo zinaleta shida kwa serikali, hawataki story ambazo hazina maadili. Wao wanazingatia sana maadili kuhusu kuanzia maneno, kuanzia matamshi, kuanzia mavazi, pia muonekano wa mtu. Yani wanakagua vitu vingi sana.